Nashangaa kwa mitandao, watu wanajitokeza wanasema mimi nitakaa na Sky. Yaani watu wameanza kugawana watoto wangu jamani, wameanza kugawana watoto wangu, mama hayuko.
Guys, nimesikia umbea mahali ati Pastor Kanyari haezi claim watoto ni wake. Nasikia ati Pastor Kanyari haezi claim watoto ni wake according to the papers.
Between Baba and Dad, who do you love the most? Okay. I know if you guys are really wondering, you guys are really like, hey, I will say one person, but no, I love both of them. One, I love my dad because he loved my mom, came into our life, made our life better. Our life was weird. I didn't like our life before, but when he came, he came with a lot of blessings, love, and love into the family, and he just brought good vibes into the family. And Baba, of course, I love him because he's my biological father. He's the one who brought me into this world, and yeah, I love him. And he's very good. Like, he's just so cool. You know, he's like the cool dad. Like, if mom and dad, he's like the cool, he's Baba. So like, if dad and mom don't say yes to something, Baba will say yes. That's for fact.
No, never. You shall continue and you must and you should continue taking care of your child even when that child is no longer in your hands. Because you brought that child to the world. Huyo mtoto utamlea, utamlisha, utalipa school fees. You will continue doing parental duties as long as you are part of the process that brought that child to the world.
Mmewalea kwa miaka 8.
Okay, Billy Mia, unasema watu they did a divorce.
Yes.
They agreed, wakaachana.
Yes.
Alafu mama akaenda na watoto and he got married to another person elsewhere.
Yes. Yes. Yes.
So sheria inamaanisha wakiwa kotini walikubaliana kwamba watoto mama ndo anaenda nayo.
Yes.
Alafu I think there is an agreement now, watu waliagree. So now that the mother is no longer, I think ule jamaa haezi claim for children because kotini there is that agreement walifanya, wakakubaliana mama aende na watoto, so haezi claim.
So watabaki na baba mlezi.
Yeah, atabaki na ule baba,
Yule mlezi, si yule mzazi.
ule mlezi, si ule msasa ule.
Wadau na udakuzi, mambo yanazidi kumchemkia Pastor Victor Kanyari, na hii ni baada ya Sky Victor kwenda mbele na kusema kwamba yeye anachusa kukaa na baba yake Hiram Gitau anayefahamika kama Tash na kumkataa biological dad wa kwake Victor Kanyari. Na baada ya kuiaga dunia kwa mwanamuziki wa Injili Betty Bayo, kumekuwa na sarakasi nyingi za hapa na pale, ambapo Pastor Victor Kanyari alienda mbele na kusema kwamba hawezi itikia watoto wake kugawanywa pale, na ikaweza kufanya Wakenya wakawa wanaongea pale hapa na pale, na wengine wakawa wanasema kwamba eti hawa watoto wanafaa kukaa na Victor Kanyari, na wengine wakawa wanasema wanafaa kukaa na Hiram Gitau, na ikaweza kupelekea kukawa na discussion moto kali pale TV47, ambapo wakili alipoulizwa alisema kwamba watoto watakaa na Tash wala si Victor Kanyari, kwa sababu Betty Bayo na Victor Kanyari walifanya divorce, na pale kwenye divorce waliweza kusign agreement, na kwenye agreement inamuegemea baba mlezi Tash pale, kwa hivyo yeye ndiye atachukua watoto pale. Na pia kuna huyu mwanadada anayefahamika kama Diana Rose ambaye pia alienda mbele na kuweza kuchangia na kusema kwamba Victor Kanyari environment ambayo yuko si environment nzuri ya kulea hawa watoto, kwa hivyo ana prefer watoto waende na Tash kwa sababu Victor Kanyari eti ana hang na watu ambao si wa maadili mema pale, yaani akaweza kusema in quotes, ni watu ambao ni malaya pale, na ni kulingana na maneno ya Diana Rose. Wadau, utabusikia jinsi ambavyo waliyasema.
No, never. You shall continue and you must and you should continue taking care of your child even when that child is no longer in your hands. Because you brought that child to the world. Huyo mtoto utamlea, Utamlisha, utalipa school fees, you will continue doing parental duties as long as you are part of the process that brought that child to the world. That is what we need to tell men especially, because kuna wanaume wengi kama Kanyari. There are a lot of men that are like Kanyari who like to pretend that now they don't want, unajua ati kulipa. Listen, Betty might be dead, but she left her husband. And she left her children in the hands of her husband. That's the truth. Hakuna kitu ingine. Unasikia? Watoto walibaki kwa mkono ya baba yao. Whether you want to call him step, whether you want to call him nini, kando, whether you want to call him kambo, shauri. The law recognizes that man as the father. Sawa sawa. So mimi, by the way, ningekuwa huyu mwanaume, anaitwaje? Huyu mwanaume Babeti anaitwaje? Mash. Anaitwa Mash ama Mush? Bwana ya Betty Bayo anaitwa Mush ama Mash? Anaitwa Mush. Oh, anaitwa Tash. Okay. So huyu bwana Tash anafaa kunyamaza vile amenyamaza, afanye vitu zake, wakati ikifika bebana na watoto, rudi America. Forget about Kanyari. Forget about this thug. Unasikia? Kanyari is a thug. That's the truth. That thug cannot raise children. Mimi nimesema, kwani most of you don't want to tell him. Hamtaki kumwambia ukweli. Kanyari haezi raise watoto, kwani ata raise watoto saa ngapi na chome nyama saa ngapi na shikane na Kawira saa ngapi? Mnataka kuexpose watoto wa Betty kwa ile uchafu yenye Kanyari anafanyanga kwa malive. Is that what you people want? Guy bwana, let us be honest bwana. Kanyari anafanya vitu chafu sana, hata anatuonesha hapa vitu zenye anafanya kwa live kila siku. Ako kila mahali na wanawake sijui 100 kila siku. Anashikana na wanawake, anakuja kama amelewa kwa live. Amelewa chakari hata apati ajui ako wapi. Ako pale hivyo sasa leo siku hizi juzi ameanza ati sijui mradi. Guys, na nani ameona? Shosho ya Chira siku hizi ameingia kwa mguu ya Kanyari. Hey, chekesha. Nani ameona Shosho ya Chira siku hizi ako kwa mguu ya Kanyari? Nani amemuona? Did you guys see that? Ama ni mimi peke yangu nimeona hiyo kitu? Mliona? Shosho wa Chira pia ameingia huko kwa Kanyari. Na guys, by the way, tangu aingie huko mumemwona? Mmeona vile ameanza kukua, yani amenona by the way. Have you guys seen ama ni hiyo nyama wanakula kwa kanisa? Mumeona huu mama vile anakaa siku hizi? Wacha nikuambie nini. Mimi nimesema because most of you may not want to say it. Kanyari cannot raise those kids well. Kanyari, environment ya Kanyari sio poa. Environment ya Kanyari iko chafu kabisa, si poa na kuraise watoto. Hiyo ndo nimesema imenitoka. Na wacha niwaulize, hao watoto wenye ile siku walikuwa wanakataa Kawira kwa live. Wale watoto walikuwa wanakataa Kawira wakiambia Kawira wamtaki akuwe bibi nini wife ya baba yao. Wale pia ni watoto wa Kanyari? Hebu mniambie comment section, wale pia ni watoto wa Kanyari? Those kids that were rejecting Kawira. Hao ndio watoto, hao ni watoto wa Kanyari?